ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hisia nafsi yangu pamoja na kuhusieni katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika makutano yetu haya ambayo tumekutana baina yetu sisi salafiyin, hatuna budi kwetu sisi kukumbushana baadhi ya masala katika dini yetu. Katika hotuba iliyo tangulia tulikuwa tukiangalia sisi ni akina nani na kwa nini tunasema kuweni masalafi. Ndiyo maudhui yetu. Nataka nitilie taariki kidogo, baada ya hapo nimkaribishe mwalimu wetu Imam ili aweze kuendelea, ambaye nimeambatana naye katika ziara yetu hii ya kuwatembeleeni nyinyi ndugu yetu au ndugu zetu masalafi. Katika maudhui ambayo tumezungumzia ni katika kubainisha sababu ya kauli yetu sisi, sababu kaulina linnas kunu salafiyin, sababu ya kauli yetu kwa watu ambao tunawaambia kuweni masalafi. Hiyo kauli yetu si kwa sababu ya taasuba wala tahazzuban, bali dinan wa manhajan, bali ni sababu ya dini na ni sababu ya manhaji. Hiyo ndio sababu ambayo inatupeleka sisi kuambieni nyinyi kwamba kuweni masalafi. Tunawaambia haya kwa sababu ndiyo dini na ndiyo manhaji ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tambueni enyi waja wa Allah, anna al-islam huwa sunna. Aya ameyasema al-Imam Barbahari rahimahullah ya kwamba Uislamu ndiyo sunna wa sunna tahiyya al-Islam, na sunna ndiyo Uislamu. Wala yaqumu ahaduhuma illa bil ish illa bil akhar, hakiwezi kikasimama kimoja wapo kati ya Uislamu na sunna kikasimama tu, isipokuwa lazima kiwe na kingine. Sote hilo tunalifahamu. Kwa hiyo salafia ndiyo Uislamu. Salafia ndiyo nini? Ndio Uislamu na ndiyo sunna na ndiyo haki ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunakwambieni hivi kwamba kuweni masalafi kwa sababu ndiyo Uislamu wa hakika, ndiyo Uislamu wa haki, ndiyo Uislamu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuwa sababu ya kutumwa kwake, hakaja ili apate kutulingania salafia hii, na ndiyo manhaji aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Yani waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na haya maneno yanajulisha ya kwamba anal islam alhaq, ya kwamba Uislamu wa haki la yakunu illa bima kana alayhi nabii sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu, hauwezi kuwa isipokuwa huwe na yale ambayo alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Ndio Uislamu, na hiyo ndio ainul Islam au ainus salafia, ndio asili ya salafia. Asili ya salafia ni wewe ushikamane na yale aliyokuwa nayo Mtume na masahaba zake. Basi asili ya salafia ni wewe uwe na yale ambayo ameshikamana nayo Mtume, amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakashikamana nayo masahaba radhiyallahu anhum. Na sababu nyingine ya pili sasa ambayo inatusukuma sisi wanafunzi na mashehe na maduati na wanazuoni wakawa wanasema kuweni masalafi. Sababu ya pili, anna nabia sallallahu alaihi wasallam amarana bitamassuk bimanhajihi wa manhaji khulafaihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha kushikamana na manhaji yake na manhaji ya makhalifa wake. Walam yaktafi biqauli alislami, wala hakutosheka akaishia ya kuwa mashikamana na Uislamu basi, hapana, bali yeye kasema Fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i rashidin. Yule atakayeishi umri uliokuwa mrefu, muda mwingi akaishi, basi fasayara ikhtilafan kathira, miongoni mwenu nyinyi atakayeishi umri mrefu ataziona ikhtilafu zilizokuwa nyingi, kutofautiana kuliko kuwa kwingi, mabadiliko yaliyokuwa mengi. Fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafai rashidin, basi lazimianeni na sunna zangu na sunna za makhalifa waongofu ar-rashidin, walioongozwa, al-mahdiyin, tamassaku biha wa adhu alaiha bin nawadith. Katika hadithi ambayo ameipokea Imamu Abu Daudi rahimahullah katika sunani yake, basi tizameni, fandhuru lam yaqul fa alaykum bil islam, akusema Mtume sallallahu alayhi wasallam shikamaneni na nini? Na Uislamu. Hakusema hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, bal qala bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i rashidin, bali amesema shikamaneni na sunna zangu na sunna za makhalifa waongofu ar-rashidina. Ay al-islam bi fahmi salafi hadhihi al-umma, yani mshikamane na Uislamu kwa ufahamu wa wema katika umma huu, wema waliotangulia salafu saleh. Tuko pamoja lakini ikhwa. Na sababu ya tatu ambayo inatusukuma na kukwambieni nini kwamba kuweni masalafi, lianna tasmiyata bisalafiyya tumayizu baina almuslimi alhaqi walmuslimi alish almuntasibi faqat. Hii salafia ni jina ambalo, hii jina la salafia ni jina ambalo linatofautisha na kupambanua baina ya Muislamu wa haki na Muislamu ambaye anajinasibisha kwamba mimi ni Muislamu basi. Salafia hii. Naelewana? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, ili apate kuwatofautisha na kuwapambanua Allah Subhanahu wa Ta'ala waovu kutokana na waliokuwa wazuri. Awajulishe kwamba hawa ndio wazuri na hawa ndio waovu, hawa ndio wazuri, hawa ndio wabaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapambanua, amewatofautisha, amewatenganisha. Wadhālika li'anna kathira min al-firaq ad-dalla tazumu al-islam, na kwa ajili ya hilo, kwa sababu wengi katika makundi yaliyopotoka yanadai ya kwamba ni ya Uislamu. Shia anakuambia Muislamu, Tablighi anasema mimi Muislamu, Ikhwani anasema mimi Muislamu, wale ambao ni Kutubiyu, tuko pamoja eh? Wale ambao wanajinasibisha kwa Sayyid Qutb anasema mimi ni Muislamu, Hajawira anasema mimi Muislamu, tuko pamoja eh? Hajawira nisbati ila al-ish Yahya al-Hajuri, tuko pamoja eh? Anasema mimi Muislamu. Kila kundi fataqatta'u bainahum, fataqatta'u amrahum bainahum zubra, tuko pamoja eh? Kullu hizbin bima ladayhim farihun, au kama qala Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko pamoja lakini ikhwa, basi sasa wote wakawa wanadai kwamba ni Waislamu, lakini ukiona neno tazum, haya yanakuwa ni madai ya uongo. Tuko pamoja eh? Tazumu alislam wa hiya tukhalifu usulahu, lakini wao hali ya kuwa wao wanakhalifu misingi ya Uislamu. Shi'i yakulu ana muslimun, al-ibadhi yakulu ana muslimun, al-khariji was-sufi wal-ikhwani wat-tablighi kulluhum yaquluna nahnu muslimun, wote wanasema sisi ni Waislamu wote pamoja. Sasa salafia inakuja kupambanua na kutofautisha kwamba huyu ndio Muislamu wa haki, huyu ndio Muislamu ambaye anajinasibisha kwamba mimi ni Muislamu. Tupo pamoja eh? Hiyo ndio salafia. Walakin laisa kullu man qala ana muslimun, lakini sio kila atakayesema kwamba mimi Muislamu yakunu muttabi'an lilquran was sunnati ala fahmi salafi. Sio kila atakayekuwa anasema mimi ni Muislamu anakuwa ni mwenye kufuata Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Sio hivyo. Fawajaba tamayuzu anhum biismi yadullu ala alhaq, basi ikawa ni wajibu kujipambanua kwa wao kwa jina ambalo litawafahamisha juu ya haki, kwamba hawa ndio watu wa haki. Basi wakajipambanua kwa jina la as-salafia. Kapo wajibu, tunaona wajibu wa kujiita salafi. Fakana ismun, basi likawa jina as-salafi, jina la salafia, shi'ala li ahli sunna, ni alama ambayo inawatambulisha watu wa sunna wal jamaa, liyumayizahum an ahli al-bid'ah wal ahwa, ili wapate kutofautishwa, wapate kupambanukiwa, yani watofautishwe baina ya watu wa bid'a, kati ya watu wa bid'a na matamanio. Qala Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, man kana mustanna falyastanna biman kadi mata fa inna al-hayya la tu'manu alayhi al-fitna Ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kanu afdala hadhihi al-umma abarraha quluban amakaha ilman wa aqallaha taqalluban ikhtarahum Allah li suhbati nabii sallallahu alaihi wasallam fa'arifu lahum fadlahum wattabi'uhum ala fi jami. Masalafi, angalia, man kana mustannan, yule atakayetaka kuwa ni katika watu wa sunna, faliyastanna biman qadimata, basi ashikamane na sunna ya wale tayari salafu saleh. Fa innal hayya, kwa sababu aliyekuwa hai, la tu'manu alayhi alfitna, aaminiki kutokufanyaje kusalimika na fitna, aaminiki. Simba wa mimbari, simba wa mimbari ya tule mfano wa huyo pamoja, simba wa mimbari. Hebu angalia sasa hivi anasema dawa, yeye ameona kwamba mtume ndo amekosea katika sali, kwa hiyo yeye hana ufahamu zaidi ya nani? Yahya mtume sallallahu bid'a hadhana ya kwanza. Kwa hiyo akaonesha kwamba yeye anamzidi mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesemaje, fa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai rashidin. Pamoja eh? Kwa hiyo watu ambao wanakuwa hai shatangulia, angalia ni wengi sana, wengi sana ambao bado wako hai wanakhalifu misingi iliyokuwa sahihi ya sunna. Angalia watu walivyozua katika dini ya Allah, walivyoleta fitina katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi shikamana na yale waliokuwa nayo wale ambao tayari wameshakufa. Fa innal haka ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hao nao ndio masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio dawa ambayo tunakuiteni wewe kwamba shikamana na wao, kuiti kwa njia ya wale waliokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hawa hil umma ndio waliokuwa bora wa umma huu, abarraha qulub, walikuwa ni wema katika nyoyo zao hawa, amaka ilman, na wamechimba elimu, wamesoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamesoma. Hasa wewe ni kataza tusijinasibishe kwa wao hawa salafu saleh. Ni nani wewe? Nakuta mtu anasema hapana, sio wajibu. Kwa moja, hata sisi tujinasibishe kwa wao ambao wamechimba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, nitoe sifa nyingine nimalize, nimwachie shekhe wangu nafasi aendelee atudarasishe. Jambo lingine ambalo linatusukuma na kutufanya tukwambieni kwamba kuweni masalafi, laanna Allah sallama wasafa nafsahu bi annahu salaf, yeye nafsi yake yeye kama yeye kwamba yeye ni salafi sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakikusikia wewe unasema mimi ni salafi, wanakuambia wewe umejipa tazkia.
Yakrahun
Anajiona tayari ameshakuwa mtu wa motoni, wa peponi, ameongoka huyu, hawa ndio warokole, mpaka wamefikia hatua ya kutuita. Hebu angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam amejisifia yeye kwa nafsi yake annahu salafu, kwamba yeye ni salafu. Qala Nabii sallallahu alaihi wasallam li Fatima, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kumwambia Fatima mwanaye radhiallahu anha, ya Fatima ittaqillaha wasbiri fa innahu ni'ma salaf ana laki, sallallahu alaihi wasallam. Anasema ewe Fatima, ittaqillah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wasbiri, na kuweni ni mwenye subira, fa innahu, bas hakika ya mambo yalivyo, neema salaf, neema ya yule aliyekutangulia, ana laki, ni mimi nimekutangulia kwako wewe, mimi nimekuwa salafi kwako wewe, sallallahu alaihi wasallam. Alafu unasema mimi ni salafi, anasema hawa wanajipa tazkia, tayari ameshakufa huyu. Pamoja eh? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yakul ni'ama muslimu ana laki, akusema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali amesemaje? Fa innahu ni'ama salaf ana laki. Pamoja eh? Mwingine unakuta kama Kishki anasema Allah ametuitaje Waislamu. Pamoja eh? Kishki, maneno ya Kishki. Pamoja eh? Kujiita salafi, haya yote ni majina feki. Kujiita ahli sunna, sijui tablighi, sijui na nini. Ukusikia anaita ibadhi kwa sababu yeye ana fikra zake ibadhi.
huwa minhum. Aywa.
Pamoja eh? Ndio maana unaona anakaa pamoja na maibadhi. Katika sauti yake uwezi ukasikia anasema ibadhi. Kwa sababu yeye na maibadhi ni kitu kimoja. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo hayo ndugu zangu Waislamu, tunapaswa kushikamana na manhaji ya salafi na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusalimishe katika nyoyo zetu na atufishe katika dawa hii, dawa mubaraka, dawa ambayo ni salama, dawa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitakasa na amesema ya kwamba yule atakayeshikamana nayo basi atakuwa ameshikamana na njia iliyokuwa ya sawa, na yule atakayeiacha kama alivyosema, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. La ilaha illa Allah. Na yule atakayasi, atakayempinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman yushaqiqi rasula, atakayemwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, Baada ya kuwa tayari ameshabainikiwa na uongofu, wayattabi ghaira sabili almu'minin, sahaba salaf kwa moja na akafuata njia isiyo kwa ya waumini hawa salaf hawa, nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza kule kule alikoelekea, tutamwacha abaki huko huko alikoelekea.
Sahaba.
Kama ni utablighi huko huko, wansar sunna huko huko, wahajawira huko huko, sio ikhwani huko huko, sio wapi huko huko, tutamwacha huko huko. Wanuslihi jahannama, na tutamuingiza katika moto wa jahannam. Na saati masira, mafikio mabaya mno ya mtu huyu, mafikio yake mabaya mno. Nasallallahu alaihi wasallam. Basi nimkaribishe al-ustazi wangu atupe darasa ili tuweze kunufaika. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala iwe ni sababu ya kunufaika na kusalimika na nyoyo zetu. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam.